I'm Stano and of course you're watching Pastor Show. Ma'am, karibu sana.
Mhm. Nzuri sana.
Unajua kutoka ufike hapa mambo yamebadilika sana sana sana.
Eh? Asante.
Unaona nini kinaendelea sasa?
Mimi sipati ukweli wa kanisa letu.
Aha.
Kulingana na vile unaimulika naiona, sipati ukweli kwa sababu sipati ukweli kutoka kwa mzee wa kanisa ambaye ni Mzee NYAITO. Sioni mwangaza kutoka kwa Pastor Matthew. Sijui kama wewe unaona hiyo vile unaona hao watu, sipati ukweli. To make it more worse, Pastor Matthew alienda kuchukua kijana airport, hajawahi rudi mpaka sasa.
Hajaonekana kwenye hapo.
Hajawahi onekana. Sasa nashindwa.
Lakini kwa sababu pia mimi nimejaribu,
Alafu nikianza kufanya utafiti wangu kulingana na vile niliona ukichukua, nikaanza kuona tena sekretari wa kanisa naye sioni ukweli sasa. Shida imeanza kuingia. Kanisa inaharibika. Watoto wa Mungu wanapotea. Hakuna mwangaza.
nini hasa kinaendelea? Mbona kanisa imepakwa matope hivi?
Kanisa imepakwa matope mpaka mimi mwenyewe nimeshindwa, nimeanza kuona sasa matope nyuma yangu. Lakini kwa sababu hatutaki hiyo matope iende mbele, iende sana, nataka kurekebisha hiyo kitu saizi. Kulingana na uchunguzi yangu, nimejaribu kuangalia Mzee NYAITO, sioni ukweli yake. Nimeangalia Pastor Matthew, sioni ukweli yake. Vijana kanisa, sioni ukweli wao. Unaona? Sasa nimeanza kuona hakuna mwangaza. Hakuna mwangaza.
Kwa sababu nikiangalia hata kwa sana mara mingi nikiangalia Pastor Matthew ni pastor ambaye ni mjanja sana na ana akili mingi sana. Akili anazo, amebarikiwa na akili.
Inakaa kama si akili mingi, ni pesa. Ni pesa. Pastor Martin ameharibiwa na watoto wadogo. Pastor Martin alinionyesha mtoto mdogo, nikashindwa kuona. Sasa nikafikiria ni kuwekelewa vile tulikuwa tunaona kwa media, lakini nimejionea na macho nikaona kwa Pastor Martin hakuna ukweli. Pastor Martin pesa zimeingia kwake zinamsumbua.
Na sasa nikuulize kwanza, hii kupotea yake, kwa sababu mimi nikiangalia vizuri Pastor Matthew hajakidnapiwa na mtu. Pastor Matthew kuna mtu tu amemwambia usishike simu zao, usiende interview, we kaa tu na usijitokeze kwenye huko. Ako wapi hasa?
Stano, mimi nakwambia hivi. Pastor, kulingana na uchunguzi yangu ya kwanza, yeye alikuwa na msichana alikuwa na mimba. Sijui kama huyo msichana alizaa. Alikuwa anataka kwenda kufanya harusi huko Nyanza, Homa Bay.
Homa Bay.
Ndiye alikuwa anaenda kufanyia harusi. Sasa haieleweki kama ako na Catherine, haieleweki kama ako na huyo msichana.
Oh, ama labda ako Homa Bay. Hilo wa Homa Bay.
I don't understand.
Na pia kuna mwingine anaitwa Masi.
Aya, haieleweki kama yeye ako airport bado, hata hapatuelewi kama, lakini anaonekana kijana yake.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilifika airport.
Kijana yake naona kama namuona.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilifika airport. Airport kwenye hakufika. Hiyo nayo naweza kiri.
Kijana yake ulimuona?
Kijana pia hakuja. Mwenye alifika ni msichana wake ambaye anaitwa Wanja.
Wanja. Msichana mwingine mnono kiasi. Kiasi.
Huyo ndiye alifika, lakini tukifanya upelelezi wetu pia kijana alifika, lakini alifika baadaye baada ya Wanja.
Wako wapi? Pastor Martin yako wapi?
Wanja tuko naye. Hata jana kuna pahali tu nilisikia simu ya Patrick wakizungumza na Catherine. Kwa umbali sijui kama Catherine na Patrick
Patrick ni secretary wa church?
Patrick ni mtoto wa Pastor Matthew.
Patrick ni sister Wanja.
Secretary wa church anaitwa Nyongesa, na huyo ndiye walikuwa na Catherine na Patrick.
Sasa hapo ndio nakuja nachanganyikiwa na hao watoto.
Exactly. Lakini jambo kubwa yenye nashangaa hapa, kwa nini Pastor Matthew hawezi ona Catherine hampendi hata kidogo?
Wakati huwa mnamwangalia, wakati huwa mnaangalia hii mambo kulingana na vile wewe una assessment yako na media yako. Huyu NYAITO na Catherine hapa katikati kuna shida gani hapa? Huyu kijana ambaye ni secretary wa kanisa na huyu Catherine kuna kitu gani naona?
Hata namuona mwenyekiti anafika, Bwana Nyaito, Bwana Nyaito yuafika.
Oh, Bwana NYAITO. Okay. Maybe anaweza kutupatia mwangaza.
Bwana Nyaito yuafika.
Sababu uchunguzi nimempatia afanye uchunguzi, ukweli sipati.
Yes, Bwana Nyaito, mambo vipi?
Uko huko eh?
Leo umejaribu kufika kwa wakati, ingawaje umepotea sana.
Okay. Ah, nimejaribu. So, mimi niko tu. Unaendeleaje?
Unaendelea pia, si tuko poa.
Mimi niko tu, mnaendeleaje?
Tuko hapa na Madam Naomi.
Pia msimamangi mahali.
Bwana asifiwe sana.
Haya, asifiwe sana. Haya.
Amen.
Naomi.
Ndugu yangu.
Habari ya safari na kuri.
Mzuri sana, salama salama.
Uko tu?
Niko mzima.
Mimi niko.
Naona kama kukiwa strong.
Asante sana. Asante.
Ukiwa mzima katika Yesu.
Ehe.
Unaendelea vipi Bwana NYAITO?
Niko salama.
Kutoka last time.
Uhai, Mungu amenipea uhai, mimi naendelea vizuri.
Aha, afya unayo?
Unaona hata nang'ara tu kabisa.
Aha.
Asante.
Kioo afadhali. Karibu. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana Bwana NYAITO.
Catherine labda na yeye umemwacha akiwa vipi?
Ah, Catherine gani?
Catherine moja tu wa Pastor Matthew. Najua pia Pastor Matthew kuna vile hatumuoni sana.
Hiyo ni kitu gani unaniuliza? Mimi sikangi na Catherine. Sikai na yeye, naweza kutembea na yeye. Unajua mimi nikiwa na mwenzangu ndio naweza kutembea na yeye. Natembeanga nikiwa peke yangu.
Kwa hivyo hujui chochote kuhusu Catherine.
Kama gani?
Labda umesikia lolote kuhusu Pastor Matthew. Sababu wewe ndio mwenyekiti wa kanisa.
Pastor Matthew ilikuwa mbele mbele, lakini ilikuja ikaisha, tukaendelea na maisha. Tukaendelea na maisha ile tulikuwa ya uchunguzi, but sasa ndio tunaendelea kuchunguza mahali imefikia sasa. Hata ndio umefanya vizuri sana kukuja.
Asante sana Bwana NYAITO.
Juu uchunguzi yangu hata kama mlikuwa mjapata report, nilikuwa nimechunguza, nikaenda mpaka kwa nyumba nini, nikapata ripoti vile ilikuwa, kamalizana naye. Mimi hata nilikuwa ya kanisa, nyumba ya kanisa.
Ulienda kwa nyumba ya nani Bwana NYAITO? Kwa sababu nilikuwa nataka ufanye uchunguzi vizuri. Pastor Matthew alikuwa anaoa.
Pastor
Hatujapata hiyo ripoti kamili.
Matthew ndio hiyo uchunguzi nilikuwa nafanya. Mama Sarah alikuja mpaka kanisa, akapiga ripoti. Pastor Matthew hao ni mienendo yake. Ile mienendo yake vile naenda mpaka imefika kwa nyumba, hata yeye ni kama ametoka ama anataka kutoka. Sasa nikamwambia tafanya uchunguzi mpaka kwa nyumba.
Na hii simu yako inanifurahisha sana Bwana NYAITO. Sijui kama director, watu wanasema unatembea na remote.
Hii si kama hii yenu ati digital hiyo. Hii hata kuoperate huwezi operate.
Eh?
So tulifanya uchunguzi tukapata hata Pastor Matthew niliona uchunguzi yangu kulingana na uchunguzi sioni kama hako na makosa ile inaweza kumsimamisha kazi.
Eh.
Huoni hawana makosa ya kuharibu watoto kanisani, vijana youth na kufunja nyumba yake?
Juu ule alikuwa naenda hapo ndio ripoti ikuje, ndio ripoti ikuje. Walikuwa ni washiriki wa kanisa wale wasichana wanakuanga hapo, vijana wanakuanga pamoja. Sasa unajua ni viongozi na wamechaguliwa kwa uongozi ya kanisa. So walikuwa wanaenda kwa Mama Sarah. Wanaenda wanafanya kazi huko, kumfulia nini, chakula wanatengeneza wanakula. Sasa ndiye akalete ripoti ati Pastor Matthew ni kama ako na chicho kando kando na hawa.
Alafu Matthew anataka kuoa. Matthew.
Unaona? Sasa ikaja ati kuna mimba, mara sijui nini, mara Kisumu. Nilienda mpaka nini? Homa Bay.
Mbona msichana alionekana hospitali ametoa mimba?
Huyu wanasema ako na mimba. Ndio ule ako kwa nyumba, anakuja kwa nyumba. Unaona? Yaani akitoka huko anakuja kwa nyumba. Mama Sarah, Mama Sarah, Mama Sarah, Mama Sarah hata anamjua vizuri sana.
Unataka kuniambia aliwekelewa ako na mimba?
Wanakuanga na yeye kwa nyumba, hata yeye ukimuuliza, hata kuna wakati alikuwa anasema huyu msichana ni mzuri sana, hata anafanyanga kazi kwa nyumba vizuri sana. Unaona?
Kwa hivyo Pastor Matthew ana makosa.
So kufika kwa uchunguzi wangu, mimi sioni Matthew akiwa na makosa. Kwa sababu mama mwenyewe, mama mwenyewe, mama mwenyewe
Matthew akuoa Catherine, akuoa Catherine. Nataka unijibu. Akuoa Catherine. Hakumuoa?
Catherine wakati alitoka kwa nyumba, mimi siwezi kumuelewa.
Ama ni wewe ulioa Catherine?
Mimi hata huyo Catherine,
Huyu anaonekana kama yeye ndio alioa Catherine.
Wewe ndio ule wa Catherine.
unaona, wacha niwaambie, Catherine mambo yake sijui, na inakuwa mkutane na mtu njiani akusalimie, koja msalimiane.
Alafu muoane.
Mkisalimiana ni bwana yako ama ni bibi yangu, eh? Sasa kwa mfano nimepata mama mkwe huko, mamia habari, Mama ya bibi yangu, mami, habari mzuri, nyumbani namna gani? Nimemuoa. Sasa kama
Sikuona kwa media, Pastor, sikuona kwa media,
Ndio hata nashindwa.
ngoja, kama tulikutana na huyu mnasema, nikamsalimia na nikapita na nikaenda kivyangu.
sikuona kwa media ama macho yangu mbaya. Kusaini documents.
Bwana NYAITO, si wewe ulikuwa kwa ile secret meeting?
Unajua media ni mchezo, karata ingine hatari sana.
Lakini hapa Bwana NYAITO, sisi hapa hatuchezi karata.
Hao ni kama river nini, certificate ya River Road.
Sisi hatuchezi karata hapa Bwana NYAITO.
No, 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 no. Hiyo vitu hiyo nini? Picha kugeuza kutengeneza ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Digital, si mnasemanga digital.
Of course.
Sio ile sasa kama hii simu yangu unacheka hii hata nikifanya hivi nifanye namna hii.
Inamaanisha mimi
Halo, niko hapa na madamu kutoka headquarter na ananisumbua. Bwana ulienda wapi? Ng'aki bono omonto oyo ore omoriri iga tata, nkware gocha iga? Bono aye bono negento bosa. Wabe aye kobutuore. So
Ulikuwa unaongea na simu Bwana NYAITO ama ni nini?
ngoja ngoja ngoja.
anaongea na Pastor Matthew.
Anaongea na Pastor Matthew.
Mimi ni shughuli.
Si ndio? Anaongea na Pastor Matthew.
Ama hata hebu hii simu yako.
Nipi ni business.
Anaongea na Pastor Matthew.
Labda hata
Ngoja,
Eh?
labda huyu mtu ako na
ngoja,
Unamuona?
call,
niko na biashara yangu.
Eh?
anasikia kenye tunazungumza hapa.
Niko na biashara yangu nilikuwa na no ni communication.
Ameongea na Pastor Martin.
Yeah?
Mimi ndio sielewi hii lugha.
So na ndio nilikuwa nawaambia.
Hiyo simu yako iko na call.
Wachana
Amemwambia anafutwa kazi.
Eh?
hamutaniharibia simu yangu.
Tuko hapa.
Eh?
Tuko hapa. Anamwambia anafutwa kazi. Wewe hujui?
Mimi wacha niwaambie. Huyu msichana mnaniambia ati nilikuwa naongea na huyu msichana vile kama mlikuwa mahali mkinirekodi nikitembea, hiyo ni news zingine.
Wewe usikii lugha.
Yaani hiyo ni ujumbe ingine mimi sijui.
Ningependa kuona huyu secretary wa kanisa kulingana na vile nasikia uchunguzi yangu inaendelea.
Mimi huyu msichana simjui.
Anapiga simu anamwambia anafutwa kazi. Nataka kuona secretary wa hii church.
Ndivyo anamwambia.
Yes. Yes.
Ndivyo amesema kwa hiyo simu.
You don't understand. Oh, amemwambia anafutwa kazi.
Sijaelewa.
Huyo msichana mmesema anaitwa nani?
Anapigia Pastor Matthew.
Catering ama nani?
Sijui kama hapa anachoma najua. Tusonge hivyo, tusonge hivyo tu kidogo.
Nani
Ngoja.
Bwana NYAITO aache Eh?
anafanya kazi hapa?
Mnaniambia.
Nani anafanya kazi isipokuwa Pastor Matthew?
Ngoja.
I want to see it.
Hamna mwingine.
I want to see the secretary of this
Huyo msichana
Secretary.
church.
Secretary jana sijui kama hata atafika, tulimwalika lakini jana ile mbio alitoroka, sijui kama leo atafika hapa.
mnaniuliza jina yake.
Nani anafutwa kazi?
Jana au bahati mzuri ndiye huyu.
Huyo
Bahati mzuri.
Mtu anafutwa
msichana
Eh?
kazi.
mnaniambia anaitwa Catherine.
Catherine, haumjui Bwana NYAITO.
Catering ama Catherine.
Security, make sure huyu atoroki mbio.
Anaitwa Catherine. Si Catherine.
Mkaribishe tu vizuri asitoroke mbio.
Kizungu ni ngumu.
Bwana Secretary, Nyongesa.
I don't understand this.
Bwana asifiwe watu wa kanisa.
Asa amen, amen bro.
Kwa salama?
Hey, amen.
Ama habari yako?
Tuko salama salmini.
Mzuri.
Sekretari wangu.
Mzuri, mzuri, mzuri.
Unasemaje?
Mambo?
Kwa salama kabisa.
Karibu kiti.
Asante.
Yes.
Kuna kiti? Security leta kiti.
Naona leo tena mko na mkutano.
Mkutano upo, mwekee kiti yake hapa tu.
Kabisa kabisa.
Mwekee kiti yake hapa. Wakaanisha hapo na the chairman. Vipi bro?
Mimi niko salama kabisa.
Unaendelea salama? Songa huku, songa huku.
Kwa salama.
Ya Naomi yuko hapa.
Kaa hivi. Kaa hivi.
Labda nyinyi mniambie mnaendelea aje?
Hivyo hivyo. Ako salama hivyo bro? Aya.
Labda nyinyi mniambie mnaendelea aje?
Si tuko salama bro.
Hata mimi niko poa.
Hey, jana ulikipchoge sana bro. Ulimorife.
Mimi?
Morife bro.
Ilikuwa mimi kweli?
Ile mbio ulitoka hata Kipchoge hawezi iona.
Labda wewe alikuwa pacha wangu.
Bro, you have a hidden talent.
Labda wewe alikuwa pacha wangu.
Si wewe yule.
Sio mimi. Na kama ni mimi nilikuwa nafanana aje?
Bro, yule si wewe.
Sio mimi.
Madam Naomi.
Is he not the one I saw yesterday?
Hata uliza Bwana NYAITO atakwambia tulikuwa wapi na wewe baba? Tulikuwa na wewe wapi jana?
Sisi tulikuwa tunapanga vile tunakuja. Hata simu nilipigiwa jana ati nikuja hapa leo. Si ndio tulikuwa tunaongea hiyo maneno vile tutakuja huko.
Usio yule kijana nilimwona.
Ni anashangaa, si wewe.
Wanakuanga mapacha, wanakuanga mapacha.
Kwani
Ya?
Unajua mapacha wanafanana.
sisi tunakuanga wawili.
Yes.
Na sisi tunakuanga wawili na tunafanana kila kitu.
Mapacha wanafanana. Na ni vijana, unajua walizaliwa vijana.
Ule kijana ule pacha mwingine akona hiyo mstari hivi.
Sio kijana na nini.
Huyu ako na pacha huyu.
Huyu huyu si yeye.
Wewe uko na pacha wewe?
Niko na pacha, yani twin kwa Kiswahili, yani
Eh?
Mko twins?
kwa Kizungu wanaitanga aje twins ama twin twin.
Twins.
Twins.
Mapacha, mapacha ni mapacha.
Kwa Kiswahili ni mapacha.
Unaona ukitaka
Oh, mapacha.
We ni pacha moja wewe.
kumjua vizuri, eh? Yule twini wake ana shimo hapa. Lakini huyu ako na kashimo hapa. Unaona hiyo kashimo?
Huyo ako na twin.
Acha nikuonyeshe kashimo. Huyu ako na twin. I saw him one day. Unaona hii? Hii.
Na hisi sinaona ni shimo ya mapua ama hii
Hii. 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 Ule wake ana hiyo.
Hana.
Yes.
Ai.
hii sinakwanga tu ya yani kutumia kupumua, ni sina shimo ya mapua kutumia tu.
I know them. Secretary wa kanisa namjua ni huyu tu.
Watu fanana, watu fanana,
Bro, ni wewe ulikuwa hapa jana.
Huyu tu.
watu fanana. Mapacha.
Kwa nini anafanana na wewe mpaka sauti?
Mmejuaje ni mimi kwanza?
Ai, mapacha huwezi tofautisha.
Unajua venye Mungu venye alituleta, alitufananisha kile ili tujue kweli tunafanana.
Sasa ile kitu iko, ile kitu iko.
Mimi nilikuwa na Bwana NYAITO.
Ndio tumeitwa hapa. Wakuulize kile walikuitia, sio sura yako. Yes.
Oh.
Yes, stand firm bwana, kaa ngumu.
Ama tena tuko
Hey.
Unajua kuna kitu unaweza ulizwa na mkubwa yetu.
okay, Stano.
Si huyu ni mkubwa yetu?
Kwani leo tena tuko live ama
Huyu ni mkubwa yetu huyu.
Tunarekodi bro.
tuko kwa TV?
Ngoja.
Wa.
We bro.
Sawa.
Ngoja kijana wangu. Unajua Madam Naomi vile anauliza, amekuja uchunguzi tena, wanaanza kukuchunguza mpaka kwa mapua.
Si ndio mimi nashangaa tu kuna shimo hapa.
Hao.
Shimo gani iko hapa?
Shimo, ngoja. Kama uko na nywele nyeupe hapa, uulizwe hata uko na nywele nyeupe nyuma.
Haya.
Ai, Madam
Unajua
Ah, sawa.
Naomi, Madam Naomi, ile kitu iko.
mimi kulingana na vile naangalia huyu
Eh?
Ile kitu iko. Wewe waambie
chamani
Eh?
ile.
huyu, eh?
Watu wako na ukora
Huyu Elda
Sio ukora.
mingi sana.
ako na shida.
Ona.
Mimi kulingana na
Unajua sisi ni watu ya Mungu.
Hebu ngoja ati.
Sisi ni watu ya Mungu na tunadili na kondoo za Mungu na kila kitu.
Na tena tunaamini Mungu. Tena sisi tunaamini Mungu. Kwanza hata
Na hata tukianza hatucheki vile mnacheka.
tunaamini Mungu sana.
Haleluya.
Eh?
Kwanza tumekosea.
So kijana yangu unaweza kuwaelezea vile iko?
Sisi mimi nilitumwa jana na komiti ya kanisa nikuje niongee na Mama Sarah ambaye ni mama kanisa, nimuongeleshe kwa sababu kaa ngumu.
Ambia Naomi, mwambie kile kiko. Yes. Na usibabaishwe na mtu. Ule ni mkubwa yetu, lakini unajua yeye usimuogope.
Nganga.
Sasa we, unaona vile nimekuambia?
Wewe kijana yangu.
Aha.
Kaa ngumu. Unaona Madam Naomi yuko hapo.
Namuona.
Usibabaike.
Siwezi babaika. Kwa nini babaike?
Muongeleshe na umwambie vizuri. Kama mimi uchunguzi yangu ile nilifanya kutoka hapo, najaribu kuelezea, oh nilikuwa picha, oh nini nini. Hiyo sikubabaishe. Muongeleshe, mwambie. Hata mimi nimemwambia Pastor Matthew, nimechunguza nimepata hana makosa, hata akirudishwa afanye kazi yake. Kama ni kufutwa, kwani si Moi tulifuta na akaenda.
So, kwanza mimi sijui makosa yangu.
Moi alifutwa.
Mimi nilitumwa na komiti ya kanisa nikuje niongee na Mama Sarah ambaye tunataka turudishe kwa kanisa, awe kiongozi wa kanisa.
Ndio hiyo.
Mliongea kama nani?
Kama secretary.
Madam Naomi, unajua kuhusu hii kenye kina wanasema?
Ulikuwa unaambiwa I don't know, sijawahi sikia.
Aha.
Na hawezi kuongea bila mimi.
Hujawahi sikia wapi?
Hawezi kuongea bila mimi. Na nikiwaangalia hawa wawili NYAITO na huyu kijana, ni kama kuna tena kuna ukora ndani, ni kama wako na Pastor Matthew.
Oh.
Ama unaonaje?
Hawa watu wanajua hata penye Pastor Matthew ameketi saa hii.
Na sasa vile mlikuwa mnataka kunichagua kuwa bishop, sasa vile mmeanza kuharibu hivi maneno, mtanichagua kweli?
Na sijui
Kwanza ako na miaka ngapi?
hata naona hata alikuwa ameshaanza kujitayarisha mpaka na
Ako na miaka ngapi? Unaona anashikana na NYAITO huyu.
Mimi nashangaa.
nini za kona.
Bishop.
Eh?
Ngoja.
Kwa nataka nikuwe bishop.
Mimi nashangaa sana juu ripoti tulikuwa tunachunguza kile tunachunguza, mnasema ni ukora, tunamfunika Matthew, mara tunafanya hivi, mara sijui nini. Kuelezewa vile komiti ilikuwa inafanya, sasa mnasema ni uongo.
Sasa mimi nilitumwa tu nikuje nieleze Mama Sarah.
Sisi ni watu ya Mungu kweli, tunapeana urongo.
Jana mlikuwa na meeting na Catherine.
Mimi tena after kutoka hapa hivi tulikuwa wapi?
Eh. Mlikuwa na meeting na Catherine kwa hoteli.
Kwa hoteli. Siku hizi watu wa kanisa wanaendanga kwa hoteli, kuna maombi zinaendeleanga huko.
Hoteli gani?
Maana tulikuwa tumeenda kubariki chakula.
Lakini ile haikuwa
Hoteli gani hiyo?
Pale
Ilikuwa
maombi bro.
kwa hoteli.
hoteli gani hiyo kwanza?
Pale kwa hoteli kwa nyumba ya
Si ile
Si nilisikia
mtu.
ilikuwa hoteli, ile ilikuwa
Hukuona?
hoteli
Ile kwa hoteli.
hoteli. Yeah, ile Secret Catherine ilikuwa kwa hoteli.
zinafungwa kama Hilton zinafungwa, ni hoteli gani?
Hoteli gani hiyo? Ilikuwa hoteli gani hiyo?
Bro.
Ulikuwa wapi?
Hata unataka kuruka.
Ah, hoteli ni sehemu ya kukula, si sehemu ya kukutana kuongea mambo ya kanisa. Ama tulikuwa tumeenda kubariki chakula huko.
Mimi hata sijui.
Eh.
Na nani mwenye alituona huko?
Hoteli mnaweza kaa chini.
Mlikuwa mnafanya nini na Catherine?
Kwa hoteli mnaweza kaa. Kwa hoteli mnaweza kaa na mkunywe kinywaji ama mfanye mkutano kwanza ndio mkule.
Lakini si mambo ya kanisa kwa chakula na kwa hoteli. Tulikuwa tumeenda kukula, si chakula, si kuleta maombi.
Kwa hivyo mlikuwa. Kwa hivyo mlikuwa.
Na nani alituona kama tulikuwa huko?
In short mlikuwa. Mlienda kukula lakini hamkufanya mkutano. Ni kweli ama ni uongo?
Hatukufanya mkutano.
Fanya hivi.
Haya, tulikuwa.
Walikuwa.
Iko namna hii.
Nani alituona lakini tulikuwa?
Kijana yangu alikuwa huko lakini hawakukula.
Nani alituona lakini tulikuwa? Nani alituona?
Mlikuwa wewe na Catherine?
Tulikuwa lakini nani alituona?
Walikula.
Uone wasikusukuma uitike kitu huko.
Si ndio najaribu kuuliza, tulikuwa lakini nani alituona?
Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Unajua utawekelewa mpaka utole, unajua unaweza futwa hiyo nini secretary.
Walikuwa lakini hawakukula.
Lakini hiyo secretary si mimi, unajua ndio chama, nitaambia na Naomi, Madam Naomi hapa, nitamwambia tu hiyo ni kulemewa.
Na sasa Pastor Show, ngoja ngoja kwanza. Pastor Show, mimi makosa yangu iko wapi kwenda kuongea na madam mama Sara, mama kanisa?
Hakuna makosa. Hata kuongea na Catherine hamna makosa.
Na
Kwa hivyo tusisalimiane na watu wale tunaomba nao huko kwa kanisa.
mimi mambo yangu Pastor Show, mimi mambo yangu na Pastor Matthew inatokea wapi ndio mimi nichangie Pastor Matthew kufukuzwa?
Si kufukuzwa. Tunauliza kwa nini amekataa kukuja, kwa sababu pia yeye alikuwa akuja kwa huu mkutano. Simu zetu hashiki bro.
Na sasa simupigie basi akuje tujue.
Hashiki simu.
Na Madam Sara?
Sasa hali yake Stano sio shida kukutana na Pastor Matthew sio shida. Kukutana yeye na Catherine kwa hoteli wakakula lakini hawakuzungumza, hiyo nimeshawaipokea.
Hata si hivyo.
Mlikuwa kwa hoteli Catherine na Pastor Matthew wapi?
Hawa watu, wacha nikwambie ukweli, eh?
Walikutana na yeye kweli?
Iko on record, iko on record.
Pastor Matthew, Pastor Matthew. Ati nilikuwa kwa hoteli Pastor Matthew na Catherine.
Kulingana na uchunguzi yangu, hiyo ni uchunguzi yangu nafanya, walikuwa lakini hawakukula.
Nani amesema hiyo? Nani amesema hiyo?
Eh?
Si unasikia ni uchunguzi yake.
Ati mimi nilikuwa kwa hoteli na Pastor Matthew na Catherine.
Si ni uchunguzi
Nani amesema hiyo?
Huyo si amesema sasa tena amegeuka.
unasikia.
Si walikuwa kwa hoteli na hawakukula.
Si umesema hamkukula.
Walikuwa kwa hoteli hawakufanya meeting lakini walikula.
Walikula.
Na nimesema nilikuwa na Pastor Matthew.
Yes. Please. I need my Dada Sarah.
Nilikuwa na Pastor Matthew.
I need Dada Sarah.
Mlikuwa na nani bro?
Nani alisema nilikuwa na Pastor Matthew?
Walikuwa na Catherine.
Eh?
Catherine.
Kama mnasema Pastor Matthew ameingia mitini, nimekuwa na yeye siku gani kuanzia saa ngapi kwa hoteli? Na mmesema vizuri tulikutana, mlituona na Catherine. Tena mmeona Pastor Matthew pia.
Uangalie vizuri usichachishwe. Wewe unakuwa confused.
Pastor Show. Wewe sikiza maneno ya hao watu, na pia wewe watakuja kukupea demu kutoka kwa kanisa. Sikudanganyi.
Eh?
Lakini yule
Atafanya harusi huko.
Pastor Show.
uzuri najua yule atakuja akiwa bikra bro.
Sikudanganyi. Nani huyo?
Wa kanisa.
Hey. Kwa hivyo utafanya harusi.
Atakuja akiwa msafi.
Kwa hivyo utafanya harusi.
Mimi nitafanya harusi nikipata wa kanisa.
Unaona hii kumulika mnatumulika hapa.
Haya.
Mi naona dalili ya kumalizwa watu fulani hapa.
Hata mimi nimesoma, umesoma pia wewe?
Umerealize ile kitu mi naona.
Nimeona.
Wewe
Unajua
Nimeona.
nikuulize swali.
ukitaka kwenda kujenga nyumba mahali, Unapimanga pale, nikijenga pale itakuwa mzuri.
Bwana Nyaito.
Sasa hiyo ndio plani iko.
Bwana Nyaito. Oh,
Kwanza unaanza na foundation.
Bwana Nyaito.
Ndio hiyo sasa.
Catherine anapenda Pastor Matthew.
Mimi sijui watu wakipendana hiyo ni juu yao. Kama mimi nikiingia hapa kwa barabara niende kutafuta, ndio nitaangalia ule tutapendana. Tukiongea tunasikizana peke yetu. Mimi siwezi hakuna mtu mwingine kama wanapendana mimi sijui na mambo yao sijui.
Kwa hivyo Pastor Show, NYAITO hajaoa.
Kwa hivyo wewe bado unatafuta, uko soko bado.
Senior bachelor.
Uko soko.
Aye.
Senior bachelor. Na sitaki kutamani mtoto ya mwenyewe ula ako huko.
Eh?
Sitaki. Hata ya mtu hapana. Senior bachelor unajua ni mtu ameokoka. Ako na Yesu
Na tunapenda Yesu.
kabisa ndani ya roho.
Tunapenda Yesu sana. Ndio maana tumefika hapa.
Yesu ni ndio ile tunasema Yesu ni Bwana.
Pastor Show. Huyu kijana ameoa. Secretary.
Sijui, labda aseme yeye mwenyewe.
Are you married?
Mimi mambo na kuoa sitaki, nataka kuwa secretary. Sitaki kuoa.
Na hii kwani hii kiti ya secretary?
Kwa hivyo kukutana yenu na
Kuna swali lingine?
Ha?
Catherine haikukuwa na shida yoyote isipokuwa kugawa pesa.
Mimi senior bachelor, hakuna kuoa, naoa napeleka wapi?
Pesa iligawiwa wapi? Ngoja. Pastor Show, nasikia Madam nani akisema
Unajua
Mimi nauliza yeye swali.
waligawa pesa. Nani aligawa pesa?
Kwa hivyo kukutana na yeye kuplani vile watapewa pesa aenda kuharibu kanisa sio ukweli.
kijana yangu, unaona ukioa ukileta kwa nyumba stress.
Ndio maana sitaki nibaki kuwa secretary, sitaki kuoa.
Oh, sukari hakuna, oh, chumvi hakuna, oh,
Pastor Show, ulioa?
Mimi.
my friend.
Hebu acha kwanza nikuulize, kwani kiti ya secretary iko na pesa mingi aje?
Ulioa?
Hii zenye kila mtu anapigania. Hii kiti ya chairman pia kwani iko na pesa mingi aje?
Kanisa hailipi mtu pesa. Kanisa inajenga watu wa Mungu.
Na mbona anapigania hizi viti hivi?
Ngoja, ngoja.
Sijui labda wana nia zao za kuharibu watoto wenyewe kanisani na mapiti ya watu.
Sisi tuko na Yesu, ndio sababu na tunatetea kondoo za Mwenyezi Mungu.
Hey, isikuliwe.
Naona hizi zinakuliwa kando kando hizi ndio tuna
Kwa sababu itakuwaje pastor anachunga kondoo na anakula kondoo?
Pastor Show, ningependa kuona Madam Catherine na Madam Sarah ili tuweze kujua hali yake namna gani.
Madam, hata namuona yuaja. Namuona yuaja kabisa.
Hata kama ni kumalizwa hakuna shida, tuko na Yesu,
Ai, ai.
Namuona yuaja.
tuko na Yesu hata kama ni kumalizwa.
Ningependa kumuona kwa sababu Madam Sarah ndiye anaweza kutupatia mwangaza.
Mimi naona iko dalili, wacha utasikia.
Mimi Pastor Show nataka tu kujua hii pesa yenye wamesema imegawiwa iligawiwa wapi?
Tunalengwa, tunalengwa. Mimi nimeona dalili yangu.
Naona hata yuaja.
Ile secret meeting ya huyu kijana na Catherine ndio nataka kujua.
Ambayo iliwapata pia with a secret camera. Bro, ulikuwa unajua penye hiyo kamera ilikuwa?
Mimi mambo ya kamera kamera hii mimi sijui.
Unajua wanamulikanga hata wakiwa juu ya miti na huwezi jua.
Sijui. Kwani mlituona aje?
Wanakaa pale juu wewe.
Wacha tusalimie
Basi tuwakuwe mandevu.
Hata wacha nipigie mkubwa yangu mahali.
Mathi. Wana atia?
Hatirĩ na ũru ĩ.
Nĩũiguĩte kũrĩa Pastor Matthew arĩ tondũ twagĩrĩire kũmũhũrĩra thimũ ndaranyitĩkana.
Pastor Matthew rĩ, niĩ ndĩrecirĩrie kamwana karĩa ka secretary ga kanitha kau nĩko koĩ kũrĩa arĩ.
Ah. Ah. Tondũ ona ke haha, ngwĩciria ke haha, ke haha.
Kekuo? Oh.
Ke haha.
Ĩĩ. Dada Naomi.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Karibu.
Asante.
Karibu my sister, karibu.
Eh.
Karibu. Keti.
Pia hawa wako hapa. Unajua sikuwa nataka tupatane na hawa.
Mama Sara, mama kanisa. Nasema
Karibu, karibu.
Nakwambia hawa wako na makosa mingi. Wamenikosea.
Dada yangu nakuwa mpole.
inafika gunia.
Unaona huyu? Huyu.
Na unaniangalia macho kafu aje? Ni nini shida iko wapi?
Dada Sara. Unaona huyu?
Dada Naomi.
Ayaye. Mpatie kiti, mpatie kiti akae chini tafadhali.
Video ilimchukua wakiwa na yule msichana.
Hana kiti.
Alikuwa ananyakua nyumba yangu.
Yes.
Ikamchukua wakisign documents.
Wapi?
Title zangu si mlikuwa mna sign,
Niliona, niliona, niliona.
Na nani?
mlichukuliwa na kamera.
Na nani?
Na kamera ilimchukua mkiwa na msichana yule.
Na nani? Nani? Hebu muelezee kwanza, muelezee kwanza ndio tukuje.
Hapana, usinipiga pinge.
Kamera ilimchukua.
Ah, nimenyamaza.
Nyamaza ongee.
Tuliona ka mna sign documents na yule msichana wa Matthew.
Niliona. Niliona madam.
Huyo msichana alikuibia ma document, mkuje mbadilishe kila kitu. Wewe na unajifanya wewe ni chairman wa kanisa.
Unasema ni wa Matthew, ni mtoto yake ama ni mtu aina gani? Ni mtoto yake.
Si mtoto yake, rafiki yake.
Umesema na ule msichana wa Matthew. Hapo ndio nilikuwa sijui ehe.
Rafiki yake. Mlishikwa na kamera.
Wapi?
Mlikuwa mnafikiria hamuonekani?
Wapi huko?
Na hii kamera singemleta hapa pia.
Kwanza wewe nyamaza, ulikuja kuniambia ati tuachane na bwana wangu wewe. Alafu unaongea nini?
Mama Sara, mimi sikuja kuambia
Wewe.
Ona.
Na saa hiyo
achana na bwana wako.
Wacha aelezee Naomi kwanza.
unaniambia wacha tuombe, wacha tuombe. Kumbe uko na mpango.
Wacha aelezee Naomi.
Mungu anajua kila kitu.
Anaelezea Naomi.
Wewe ulikuwa na mpango yako.
Si, mpango yangu haikuwa kufukuza bwana wako. Mpango yangu ilikuwa kurudisha kanisa.
Ulikuwa unaniambia niwachane na bwanangu? Niwachane. Hiyo ndio mahubiri, kusema ati tuachane na bwanangu na wewe ni mtu wa kanisa.
Hapana. Hapana, mimi nilitumwa na komiti kutoka kwa kanisa. Uliza Bwana Nyaito, si ati nadanganya, ndo
Na nilikuwa dada Sara,
Tulimtuma.
huyu.
Tulimtuma.
Ndo huyu hapa.
nilikuwa na shaka na huyu. Wakati alichaguliwa secretary, walimchagua kwa ajili ya elimu, lakini si miaka. Huyu ni mtoto mdogo, hata hakuna kitu unajua.
Na kwa hivyo miaka ndio inaandika ama ni mimi?
Unajua, ngoja.
Kunafaa mtu amekomaa kwa kanisa, si mtoto mdogo kama wewe.
Mama Sara, Mama Sara, masomo ya kuwa secretary ama kuwa kiwango ya secretary, kuna umri inawekwa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 70.
Kwani sijakomaa mimi? Sijakomaa?
Sinaruhusiwa mtu kuwekwa kazini.
Mtoto mdogo, mtoto mdogo na jajui boma zina
Huyu sio mtoto, amesoma.
Mimi nauliza Nyaito.
Hey.
Mimi nauliza dada yangu.
mtoto mdogo hata hajui habari ya boma na kuja kuniambia niwache boma,
Dada yangu.
Mama
ati niwache bwana
Ambia Madam Naomi,
kanisa, Mama Sara.
yangu.
ambia Madam Naomi kile sasa alikuwa anaulizia kwanza. Hujamueleza umalize.
Wacha nikwambie,
Wacha nyamaza, wacha muelezee kwanza.
Haya, muelezee basi.
Wacha muelezee. Sasa hapo ndio utajulia ukweli yuko wa.
Acha tujue.
Mimi sitaki kusikia. Pastor Show, mimi nilijionea. Bwana Nyaito. Huyu mtoto ako na miaka ngapi?
Huyu ako na miaka 25.
Huyu mtoto wa miaka 16 ndio mnatuma kwa mnatumia huyu mama.
Ako na miaka 25 hata saa hii
Mama, uko na kadi yangu ya kuzaliwa?
Huyu mama ako na miaka ngapi?
Uko na kadi yangu ya kuzaliwa mama?
Hii kanisa ndio sababu umeharibu kanisa. Huyu mama ako na miaka ngapi?
Unaongelesha mtu wa headquarters bro.
huyu anaharibu kanisa.
Ah.
Huyu na ni mtoto mdogo, hajui habari ya harusi,
anaitwa Naomi.
Pastor Matthew ndio anaharibu kanisa, sio mimi.
hajui habari ya boma.
Pastor Matthew ndiye anaharibu kanisa, sio mimi.
Dada Sarah.
Ako na miaka 25, huyu ni mtu ametosha kazi.
Mlianza hii kanisa kitambo na nyinyi ndio mmefanya isimame.
Pastor Matthew ndiye anaharibu kanisa.
Yes. Watoto hawa ndio mnatuma kwa wazazi.
Si ndio nashindwa. Mwingine amejificha kwa kanisa, akuja nyakue mali ya watu wale wako kwa kanisa.
Mali gani?
Yangu alikuwa nataka kunyakua. Hata tutachunguza kama umenyakua ya mwingine huko.
We ile mali iko huko ni ya kanisa, ni yako. Sio ya Pastor Matthew, sio yako.
Title mlikuwa mnachukua zangu za nini?
Hata nyumba si ni ya kanisa. Nyumba, hoja, nyumba si ni ya kanisa.
Uliletewa title. Nyumba ni ya kanisa, sijakataa.
Viti ni ya kanisa.
Lakini uliletewa title na msichana.
Mpaka jiko. Taitokana. Wapi? Iko wapi?
Unaficha ficha aje ndio dada Naomi asisikie.
Iko wapi? Ngoja, iko wapi?
Alafu Mama Sarah, kumbuka nilikuwa nimetumwa ili nikuje nikuongeleshe tukurudishie kanisani.
Ndio dada.
Kwa sababu komiti kanisa mzima.
Huyu ndiye alikuwa amekutuma ama ni nani?
Hey, chama ya kanisa.
Hapana, hiyo ni mpango yenu na huyu.
Mpango yetu aje?
Mpango yenu na huyu.
Kwa sababu sisi ndio mapasta kwa kanisa. Sisi sio mapasta, tulitumwa na komiti.
Unajua ulikuja ukaniambia tuachane na bwana yangu.
Huyu ni secretary, mimi ni chairman.
Hapana.
Nikuonyesha mlikuwa pamoja.
Mimi sina uwezo wa kukutenganisha na bwana
Alikuwa anataka muachane
Na
wako.
na bwana yako
Na bwana
komiti ikaandika,
akuoe.
si ndio nashindwa?
mimi nikasaini apeleke.
Mimi sina uwezo wa kukutenganisha na bwana wako.
Huyu mtoto mdogo hata hajui habari ya kuoa huyu.
Sasa
Hey.
Secretary.
Walimweka hapo kwa ajili ya masomo.
Ati sijui kuoa.
Unajua kuna masomo na kuna kuinua kufanya nini boma.
Madam Naomi, ngoja. Madam Naomi, hebu tuelezee aswa ni nini kiini mbaya sana hii? Ndio ni uchunguzi unafanya vile nilifanya. Hata wewe utakuja kufika mahali labda kuna ule atakuja sijui ni nani naye aanze yake. Basi ni nini kabisa inaendelea? Unaweza kutuelezea vile tuko namna hii? Ama unielezee mimi, huyu kijana akija kuingia ndani, na ni kijana wa kazi mzuri sana.
Mimi niki
Kazi mzuri gani?
Yes.
Kazi
Wewe ni wa kazi
Yes.
yangu ni mzuri.
mzuri wewe. Unaambiwa ni kazi mzuri wewe.
Mpaka huwa kama singekuwa napendwa kwa kanisa singetumwa.
Huyo
Hapana, usiniambie hivyo.
Singetumwa.
Mtoto mdogo
ngoja.
Singetumwa kama
ananiambia aje?
Ona,
nisingekuwa napendwa
Wewe
unaona?
kanisani
Unaona
unaniambia aje?
singetumwa.
sasa?
Na wewe ni mtoto mdogo.
Mimi nilitumwa kukurudisha kanisani.
Unajua wacha niwaambie, shetani
Unanibishia aje? Unabisha bishana na mimi.
Mimi ningekuwa sipendwi kanisani singetumwa kwako.
anaingianga hivyo. Sasa unaona ile kitu iko, shetani
Kwa sababu heshima yangu nilitumwa kwako nikuongeleshe.
huyu mtoto si
Huyu
anaingianga hivyo.
ni mdogo.
Huyu ni shetani anamtumia sasa.
mtoto hana heshima. Dada Naomi, unaona ile kazi tunakuwaga
Na inafaa tuombe.
Shetani anamtumia.
nayo kwa kanisa ni hawa wanafunikia maneno hivi.
Ninaona.
Shetani anamtumia mama sasa.
Ona Mama Sarah, inafaa tuombe shetani mwenye
Sasa hiyo ni mashetani
Ati shetani.
alikuingia atoke.
ile iliingia mpaka iliingia
Wewe usiniambie mimi niko na
Atoke.
mpaka kwa nyumba.
shetani, mimi hakuna shetani ananitumia.
Unaona? Ile mashetani iliingia mpaka kwa nyumba, wanaota ati kuna msichana mara sijui nini nini.
Mara sijui oh, mara nini.
Ndio hii nakukula hapa saa hii tena.
Mimi hakuna mtu ananiambia.
Inafaa tuombe itoke.
Haija.
We, mimi sina shetani ndani yangu.
Unataka niwe mkali kukuliko hapa?
Sina shetani.
Uko nayo?
Wewe.
We, usinigonge ati kwa ajili wewe ni chairman.
Ngoja, ngoja,
Usinigonge
Mimi sio pasa.
ngoja, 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 ngoja.
ati kwa ajili wewe ni chairman.
Mimi
Ngoja.
Kwanza Bwana Nyaito.
hata chairman yako chini yangu, hata chairman
Si unaona Dada Naomi,
Kitu ya kwanza.
yako chini nini?
unaona vile wanafanya?
Ona.
Ninawaona.
Pastor. Pastor hata yako chini yangu.
Ninaona. Ninaona.
Bwana Nyaito.
Wacha kuleta hiyo Kiswahili hapa.
Kwanza kitu ya kwanza, tunataka tukurudishe kanisani.
Juu ya unaona Naomi hapa.
Tunataka tukurudishe kanisani. Si ati tumekuja kupigana, urudi kanisani.
Ngoja, sisi tulimrudisha kwa nyumba.
Si mzee alikuruka, alikimbia, achana na yeye. Tulimrudisha.
Pia kanarudia,
Si alikuwa ametoka. Sio si tulifanya juu chini akarudi kwa nyumba.
Achana na mzee, alikimbia, achana na yeye.
pia anarudia.
Shida iko wapi?
Katoto kanarudia ati niwachane na bwanangu.
Mimi sikumwambia atoroke. Na tunataka kurudisha wewe kanisani.
Tulifanya ngoja.
Unanijibuaje wewe?
Sikumwambia atoroke.
Ngoja.
Unanijibuaje?
Ngoja. Hebu tukae chini.
Unanijibuaje?
Sikumwambia atoroke.
Tukae chini.
Unanijibuaje?
Tukae chini tuongee hapa. Unajua tulifanya juu chini, tukakaa, tukakaa.
Mimi siwezi ongea na mtoto kama huyu. Huyu ananiambia niwache bwanangu.
Unajua
Mimi siwezi ongea na yeye.
Basi ongea na Nyaito. Ongea na Nyaito.
Madam Naomi, iko hivi.
Huyu ananiambia niko na shetani ndani yangu niongee naye.
Na inafaa uombewe uko nayo.
Mimi sisikii kuongea na mtu, sisikii
Inafaa uombewe
Mpatie kiti, mpatie
kuongea na huyu ama
itoke,
kiti akae chini
wewe.
uko nayo.
tuongee.
Uko na shetani si uongo.
Au sasa huyu
Shetani imeingia.
Uko nayo.
ananiambia namna gani?
Uko na shetani si uongo.
Shetani iko ndani.
Unaniambiaje ati niko
Uko
Usimpige na
na shetani?
nayo.
mawe, usimpige na mawe.
Hapana, ananiambiaje
Hebu kaa chini hapa.
Kwanza uko nayo.
ati niko na shetani?
Ni uongo.
Kaa chini.
Mimi umeniona na shetani?
Yaani
Yai, huyu mtoto ananisumbua namna
Uko nayo.
anamaanisha shetani ameingia kwa roho mpaka imekuwa nini sasa?
gani? Namna gani huyu mtoto? Wacha nikuje utaniona. Unaniambia niko na shetani gani
Ako
Kuna
wewe?
Mam, mam, mam.
kapepo.
Hapana.
Mam,
Ako.
Hapana, wacha nigonge huyu mtoto.
usinini.
Ona, ako kapepo.
Huyu unajua ni mtoto, huyu unajua ni mtoto mdogo huyu akiniambia hivyo.
Ako kapepo. Ako kapepo uko nako. Uko na kapepo.
Tafadhali. Naomba.
Sikia.
Na inafaa tukemee.
nani anatuombea?
Huyu ni mtoto
Tafadhali dada yangu.
Saa hii sasa.
mdogo akiniambia hivyo haki.
Dada yangu ngoja, naomba.
Inafaa tukemee uko na kapepo.
Sina toto.
Kashetani.
Ila ngona we.
Sina mika pepo mimi.
Uko na kashetani.
Ngoja, ngoja.
Wacha kwanza, wacha kapepo, kashetani uko nako.
Ni nini inakusumbua? Nini inakusumbua?
Utaniambia hivyo.
Nini inakusumbua?
Nakwambia nitakushika hivi.
Na ni kadogo
Unisikizi kama
Nitakushika.
tu.
chairman wa
Jamani wa nini unaniambia niko na pepo ndani wako?
kwani nimevutwa? Sijavutwa, sijavutwa, mimi ndio nakohoa.
Ni jamani wa nini alikuwa anageuza taito zangu?
Huko wa kanisa. Huyu unaona na Naomi vile amekuja,
Alikuwa anageuza taito zangu huko kwa kisiri.
Mama Sarah, Mama Sarah, uko na kashetani
ametumwa kutoka huko kutumbua.
Pasa show.
lakini bado ni kadogo.
Wewe nitakugonga.
Pasa show.
Unaniambia shetani gani huyo? Wewe.
Ako kashetani uko nako lakini bado kadogo.
Wewe.
Akajakoma.
Ngojeni, Pastor Matthew yuko wapi?
Pastor Matthew yuko wapi?
Pastor Matthew anajulikana na huyu. Huyu ndiye anajua mahali yako. Huyu.
Kwa sababu alienda
Pastor Matthew ako wapi?
Mimi.
Wewe ndio utamtoa.
kuchukua.
Si wewe ndio ulimfukuza.
Wewe ndio utamtoa.
Wewe ndio ulifukuza,
Ulikuwa unaniambia
Pastor Matthew ako wapi?
wewe ndio ulifukuza Pastor Matthew.
tuachane kwa nini?
Mimi sijui.
Ha?
Unajua siri yote.
Sijui nimtoa wapi?
Sasa ngoja.
Nimtoa wapi? Mimi sijui.
Tulifanya tu mzuri, tukafanya
Wewe ndio unajua.
Sijui.
mzuri, tukachunguza, tukakurudisha kwa nyumba ya kanisa, tukafanya juu chini. Sasa umetugeuka, ndio huyu unataka kuchapa secretary na yeye ndiye anaandika ripoti yako yote.
Ulikuwa unajifanya mzuri, kumbe ulikuwa unanikaribia
Woi! Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Pastor Show.
ndio ugeuze mataito
Ni nini
Ningependa
zangu.
mbaya? Nigeuze gani?
Ndio nyumba zetu uende
tukae chini.
Title deed mimi nageuza wapi?
nazo. Mlikuwa mnageuza na kasichana na mnaweka kidole hivi.
Mimi nitapata title deed. Mali yenu ni yenu.
Mama Sara, ona.
Ah, usiniite wewe.
Niulize ya kanisa.
Tulia uombewe. Tulia
Usiniite wewe.
Ngoja.
wakuombee.
Unaona?
Nani?
Uko na kashetani kadogo,
Mimi
Nani?
kachanga,
kama ni
Wewe.
akajakoma, tulia
ona
Wewe.
uombewe.
Wewe mtoto mdogo unaniambia namna gani?
Mama Sara, Mama Sara, kama ni ya kanisa niulize.
Fanyeni aje?
Ningependa tuketi chini.
Kama ni ya kanisa niulize.
Naomba tukae chini.
Lakini mali yenu kwa nyumba ati imepotea, siko. Siko.
Ulijifanya ati wewe ni mzuri sana, ukashikana na katoto kale kalikuwa kameshikwa, kamechukuliwa na Matthew, ati kakugeuzie mavitu.
Siko. Na kale nilikatoa kwa nyumba.
Mgawane, mgawane.
Ngoja, nilimtoa kwa nyumba ama sikumtoa na ukarudi? Sio ulirudi?
Sini kujifanya tu ati unamtoa na kumbe mko pamoja, na kumbe mko pamoja.
Walipatana wapi tena? Nani? Mimi.
Mlikuwa pamoja. Unajifanya ati unamtoa kwa nyumba.
Nilifanya vizuri sana ukarudi kwa nyumba. Umenigeuka.
Tulia.
Asante.
Kwa hivyo,
Tulia, tulia,
Umenigeuka.
Tulia.
tulieni, tulieni.
Tafadhali.
Huu mkutano,
kwa hivyo, kwa hivyo,
Ni mimi nimeita hii
tulieni, tulia, tulia Nyongesa.
kwa hivyo
mkutano, Pastor Show.
Tulia secretary, secretary, secretary.
Itasimama mkutano.
nimetulia.
Huu mkutano si uliitisha, si uliitisha, si mimi niliitisha, si huyu aliitisha, huyu ndiye aliitisha mkutano.
Amue.
Madam Naomi,
Amue.
Yes.
kwa nini unaachilia kanisa inaingia matopeni? Kwa nini usifanye uamuzi
Tayari.
Pastor Show.
kuhusu hii kundi na hii kundi?
Pastor Show. Mimi niko na muamuzi wangu sahihi. Mimi nimeangalia Pastor Matthew.
Ngoja kidogo, kwa sababu ya masaa, tupe huu uamuzi saa 9
Kesho saa 9.
leo, leo saa 9 fanya uamuzi,
Leo kabisa. Kulingana na vile nimeangalia,
usituambie uamuzi,
saa 9 kamili nafanya uamuzi.
uamuzi. Watu wangu, saa 9 kamili, Madam Naomi from the headquarters afanya uamuzi kuhusu kanisa, uamuzi kuhusu kanisa. Mwenyekiti, pastor, secretary, Dada Sarah, wafuasi, uamuzi wafanywa leo saa 9. Tupataneni saa 9. I'm Sano and you're watching Pastor Show. Hamwezi tulia tu, kutulia tu, tuangalie mambo tutasolve aje polepole. Nyongesa, wewe uko 20s, huyu mama ni mzee.